Bahari mpya itakayoigawa Afrika itaibuka mapema zaidi ya ilivyofikiriwa, utafiti mpya unasema. Bahari mpya inaibuka barani Afrika kulingana na utafiti mpya. Ni mchakato ambao ulizaniwa ungechukua kati ya miaka milioni 5 hadi milioni 10, lakini utafiti mpya wa kisayansi umeonyesha kuibuka huko kunaweza kutokea kwa kiasi zaidi ya ilivyotarajiwa. Sainia Ibeng, mtafiti katika chuo kikuu cha Tulane nchini Marekani na profesa wa jiolojia tangu miaka 1980, anasema wakati bahari mpya ilipoanza kuibuka ilitarajiwa kuchukua mamilioni ya miaka, lakini sasa imeonekana itachukua chini ya hapo. Kulingana na tovuti ya Google, Ibeng ameandika zaidi ya makala 16,000 katika majarida ya kisayansa na ndiye mtaalamu anayeaminika katika uwanja wa jiolojia na mazingira ya dunia. Mwaka 2023, makala 17 zilizochapishwa zikieleza juu ya mkondo mpya wa bahari utakaoibuka katika eneo la Afar, Ethiopia, ambalo liko kwenye mipaka ya nchi hiyo pamoja na Eritrea na Djibouti. Wanajiolojia wamesema bahari hiyo mpya itaonekana hasa katika nchi za Afrika Mashariki na tafiti mbalimbali zimefanyika. Tafiti zimechambua magma katika ardhi ya Ethiopia ambapo kulikuwa na mlipuko wa volkano uliodumu kwa miaka milioni 45. Wakati bahari mpya itakapoibuka, bara la Afrika litakuwa mabara mawili, litatenganishwa na bahari mpya ndogo ambayo itaibuka kati yao. Wataalamu wameeleza kuwa bahari ya Shamu inasogea kwa sentimita 2.5 kila mwaka kutoka ilipo sasa, huku ardhi ya jirani nazo zikisogea kwa nusu sentimita. Maji mengi ya chumvi yatatoka bahari ya Shamu na Ghuba ya Aden ili kuunda bahari mpya kulingana na utafiti. Tetemeko la ardhi lililotokea nchini Ethiopia mwaka 2005 limeripotiwa katika utafiti ambao umetoa ushahidi mwingi juu ya kugawika kwa bara la Afrika. Katika eneo la Afar nchini Ethiopia, imesemekana kwa sasa eneo la kilomita 60 limeachana ikiwa ni ishara ya mgawanyiko huo. Utafiti uliochapishwa mwaka 2009 ukiongozwa na Atal Ayele kutoka chuo kikuu cha Addis Ababa, Ethiopia, unaeleza kuwa kugawika kwa bara hilo kumekaribia. Afrika inaweza kugawika mapema zaidi. Mwezi uliopita, Ayele Hegimba alikuwa sehemu ya kundi la wanasayansi 9 ambao walichapisha utafiti katika jarida la Technophysics. Miongoni mwa matokeo ya utafiti huo, waligundua ukoko mpya ulioibuka kutoka ardhini na safu ya chini ya ardhi ya eneo la Afari ni laini. Matukio makubwa yanaweza kuharakisha mchakato wa kufungua nyufa na kupata maji ya chumvi, alisema mwanasayansi Science Ibenge katika mahojiano na BBC. Anakadiria itachukua chini ya miaka milioni 1 kwa bahari mpya kuibuka kutoka maji ya bahari ya Shamu. Tatizo ni kwamba sayansi ya sasa haiwezi kutabiri kwa usahihi matukio kama vile milipuko ya volkano na matetemeko ya ardhi, ameweza kusema Ibeng. Utafiti kuhusu ufa mkubwa katika jangwa la Ethiopia unalenga kujibu maswali kuhusu matukio yanayotarajiwa kutokea maelfu ya miaka ya hapo baadaye na kuunda mbinu zenye uwezo wa kutabiri kwa usahihi mazingira ya siku zijazo. Naam, mtazamaji wa VOT Media, hiyo ni tips ambayo nimekudondoshea siku ya leo ambayo inahusu bahari mpya itakayoigawa Afrika ambayo itaibuka mapema zaidi yalivyofikiriwa kutokana na utafiti uliopo. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOT Media. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.